Wapendwa watazamaji popote pale mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wa kullu amin wa antum bikhair wa qadiruna ala fi'li lkhair. Leo utazungumzia mambo mawili muhimu sana ambayo nakutaka uyafahamu, uyaelewe, na baada ya hapo uyafanye kazi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amezungumzia siku za tarehe 11, 12 na 13 ambazo zinaitwa ayamu tashriqi. Akasema sallallahu alaihi wasallam, hiya ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah, ni siku za kula na kunywa na kumdhukuru, kumkumbuka, kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia utaniuliza, mbona tarehe 13 ni moja miongoni mwa tarehe za ayyamul bidh na mimi nimezoea kufunga ayyamul bidh? Nasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa tarehe 13 ya Dhulhijja ameifanya kwamba ni siku ya kula na kunywa na kumdhukuru Allah. Lakini pia umezoea kufunga, naam, unaweza kufunga siku nyingine ambayo sio tarehe 13, ukiegemea hadithi nyingine ya Aba Huraira pale Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, alipomuhusia Abu Huraira, anasema kwamba Mtume amenihusia kwamba nisipitishe mwezi isipokuwa nimefunga siku tatu. Mtume hakutaja siku gani, pamoja na kuwa kuna kauli kwamba ni ayamul bidh, lakini pia siku tatu zozote katika mwezi unaweza kufunga. Kwa hiyo tarehe 13, hiyo tarehe siku moja katika ayamul bidh unaweza ukaifunga siku yoyote mbele katika mwezi baada ya tarehe 13 au baada ya tarehe 15, samahani. Jambo lingine muhimu katika ayamu tashriqi ni kuna adhkara kuanzia siku ya Idi, kuna takbirat. Hizi takbirati zinaanza sala ya dhuhuri ya siku ya Idi. Nasomwa takbira hizi baada ya kila sala mpaka sala ya alasiri ya tarehe 13 katika mwezi wa Dhulhijja. Takbira hizi narudia tena zinasomwa kuanzia sala ya dhuhuri ya siku ya Idi mpaka sala ya alasiri, ndio mwisho wake. Ina maana katika sala ya asiri yenyewe ya tarehe 13 zinasomwa takbira. Takbira hizi unasoma vipi? Kwanza kabisa tuelewe kwamba mwanamke anasoma, mwanaume anasoma, aliyekuwa anasali nyumbani anasoma, aliyekuwa anasali jamaa nyumbani anasoma, aliyekuwa anasali jamaa msikitini anasoma, aliyekuwa safarini vile vile anasoma takbira hizi ambazo zimekuja katika siku za kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Takbira hizi unasoma vipi? Baada ya kila sala ya faridha utasoma unakusema hivi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamd. Unaweza kusoma mara mbili, mara tatu, mara nne, lakini pia kuna namna nyingine kwa takbira hizi. Kwa mfano, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar kabira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar walillahi alhamdu hamdan kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah na'buduhu mukhlisina lahu ad-dina walau kariha al-kafirun. Na unaweza kuongeza la ilaha illa Allah sadaqa wa'adahu wa nasara 'abdahu wa anjaza wa'adahu wa hazama al-ahzaba wahdahu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mukhlisina lahu ad-dina walau kariha al-kafirun. Na aina nyingi za takbira, bal baadhi ya maulama wanasema kwamba dhikri yoyote ni kumkabiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umeshamuadhimisha katika moyo wako. Kwa hivyo takbira zote zile ambazo zimethibiti au zile ambazo zitakuja baada ya sala, basi utakuwa umekwenda sawa kama hizi nilizozitaja katika clip yangu hii. Kwa hivyo kwanza narudia kwa haraka haraka. Tumesema kwamba ayamu tashriq tarehe 11 mpaka tarehe 13 hii ni siku za kula na kunywa na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimekupa vile vile utaweza kufanya nini wewe ambaye umezoea kufunga ayyamul bidhi ambazo tarehe 13, 14, 15, utaweza kulipa tarehe 13, sio kulipa, unaweza kuifunga katika siku nyingine ambayo sio tarehe 13. Tukazungumzia vile vile takbira za ayamu tashriq kuanzia siku ya Eid, na tumesema kwamba inaanza kuanzia sala ya dhuhuri ya al-Eid ambayo ni ya leo hii, sala ya dhuhuri, na inamalizika takbira hizi tarehe 13, sala ya asiri ya tarehe 13. Nafikiri labda umenielewa. Usiache ukiwa ni mwanaume au mwanamke unasali jamaa au sio jamaa, unasali peke yako au upo safarini au upo nyumbani, uko msikitini, usiache takbira hizi. Uhakikishe baada ya kila sala ya faridha unasoma takbira.
Hizi mpaka umalizie sala la asiri yenyewe ya tarehe 13. Baada ya kusali sala la asiri utapiga takbira hizi, ndio utakuwa unafunga siku za takbira hizi ambazo zimekuja kama ni mafundisho Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zingatia na lifanye kazi na niombee dua na mkono kwa mkono hadi peponi.